Inatakiwa hiyo kazi ukaifanye kama inavyotakiwa, usije ukaenda kinyume na maelekezo nilokufundisha kuhusu hiyo kitu. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Itumie ipasavyo. Kazi yake ni hiyo hiyo, ni moja tu. Atakapolala weka kifuani, maliza kazi. Usisahau.
Karibu.
Habari?
Safi, mzima?
Mimi mzima, kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Samahani bwana.
Eh.
Kuna mtu amenipigia simu kwamba hapa anahitaji msusi.
Ah, yule dada yangu. Sasa unaweza ukaenda, maana yupo nyumbani.
Mm.
Unaweza ukapita njia hii hapa hii.
Ndio.
Kwa hapo kuna korongo, ila ushuke taratibu, maana bonde letu hilo hatari.
Mm.
Wewe mami. Mami. Ah, we mami. Mami. Mami.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Sawa sawa.
Hapa.
Basi haina shida. Da. Hapa ndo t-shirt yako nzuri.
Karibu dada yangu, bei nafuu tu.
Nimeipenda kwa kweli, una vitu vizuri kweli yani.
Karibu mteja wangu.
Bei gani kama hii?
Hiyo 10,000 10,000 tu.
10,000. Ah, nimevipenda vitu vyako vizuri. Hadi vijora, yani vyote bei moja 10,000 ama una.
Hapana, bei tofauti.
Aha.
Eh.
Sasa subiri mimi nifanye ishu yangu kwanza, alafu baadaye mimi nitarudi kucheki.
Eh. Haya.
Asante.
Haya, karibu.
Haya. Hodi.
Karibu.
Asante. Habari.
Safi.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Kuna mtu alinipigia simu anahitaji msusi. Sasa nimeonyeshewa ni hapa.
Ndo mimi hapa.
Ah. Haya, sawa.
Karibu.
Haya, asante. Welcome.
Shoga yangu.
Wakati zimedumaa hivi.
Zimedumaa unakosa wasusi. Haya, naambia unasuka msuko gani shoga yangu?
Shoga yangu mimi nataka unisuke UTI sugu.
UTI sugu. Sasa huo msuko shoga yangu una gharama, nasuka 20,000.
Haina shida. Nafikiri kuna shida. Wewe nisuke mradi tu nipendeze.
Eti. Basi haina shida. Ngoja tufanye kazi. Lakini haina tatizo, ngoja mimi nianze kazi.
Kwani shoga yangu umetokea wapi?
Ah, mimi kiukweli nimetoka Mbagala Kipati.
Karibu Maweni. Hapa ndo Maweni.
Okay, ni Maweni lakini kwani ukanitafuta mimi wa Mbagala Kipati usitafute wa Maweni huku? Mbona mafundi wapo wengi tu? Ujue mimi nimeshangaa sana.
Ni kweli mafundi wapo wengi lakini lazima nitafute mtu anaoweza. Si unaelewa? Ili nisuke ili nipendeze.
Sawa sawa. Basi haina shida, na mimi kwa vile nina kazi yangu hii ya ususi, mimi popote naenda tu. Ukiniita popote naenda mimi.
Hata usijali, hata kama na mimi nitakuja kwako, utanisuka, mradi tu mimi nipendeze na unanisuka vizuri.
Sawa, haina shida shoga yangu. Mimi ndo kazi yangu hii.
Samahani shoga yangu, nataka nikuulize swali.
Bila samahani shoga yangu, wewe niulize tu, wala usihofu.
Huko Mbagala unaishi na nani?
Mkubwa wewe. Shenzi mkubwa wewe.
Mke wangu aniua mke wangu.
Shoga yangu. Ah, Mbagala huko mimi naishi tu mwenyewe. Si unajua tena.
Kwa nataka kuniambia hauishi na shemeji?
Hapana.
Ehe, Mlamu, yaani bwana hata nimekuona. Nikamwambia dada yako anazingua. Amekula pesa za Muni lakini geto kutokea tokei. Mimi nakuagiza, nenda kumwambie bale Muni ametaka geto utokee. Pesa natafuta, sichumi kwenye majani. Umesikia? Yaani wewe nenda kumuelekeze.
Tulia mwa kama chamba umbea. Yaani mwanangu naongeongea unazi sikuelewi. Au sio? Kwa hiyo maana kwa beach boy unajikuta unatoka kule mwanangu unasimamisha, alafu unaongea ongea habari za dada. Kwa hiyo maana unasugua dada unashenyeto unapeka magetoni alafu unakuja kunitambia. Au sio unajua umesimamisha hatua ngapi za kumtafuta sisteri? Alafu mwanangu kuja kuongea unazi. Kwa maana nyie mabisho nyie mnatuna sisi wenye dada mnatuna kama vile na dada zenu, yani yule unaomgonga ndo kama mimi au sio? Wewe mwanangu sikia nikwambie.
Naishi tu mwenyewe shoga yangu. Si unajua tena maisha yenyewe wanaume wako wapi?
Kwa nataka kuniambia huo umri hauna hata mtoto?
Ah, hamna, yaani ipo hivi, nimekwambia hivi wanaume sasa hivi ni matatizo. Kwa hiyo mtu naamua tu kujikita kutafuta hela kama hivi nilivyokuja kwako nipate riski, basi niondoke zangu nikapate chochote kitu. Na ndio maana nikakwambia shoga yangu mimi niite popote mimi naenda, hata kama una shoga zako wanaosuka wapo huku. Nyie mkiniita kwa gharama yote mimi nakuja. Natafuta hela.
Alafu wewe kama umezoea, yaani mwanangu unapeleka huko unagonga gonga alafu unakuja kutafuta makaka zao ndio unakuja kuwachambia umbea kama huo mwanangu mimi nawakomesha. Sijui unanielewa? Kwanza mpaka dakika hiyo wewe sasa hivi mwanangu unajikuta hela au sio? Tembea, tembea.
Safi mzima.
Mzima, maji yapo?
Maji hapo.
Naomba.
Haya. Karibu tena.
Yanauza buku?
Maji 1000 dadangu.
Aya, asante.
Haya. Karibu tena eh.
Aya.
Pole.
Mdogo wangu, kipi kilichokufanya uondoke bila taarifa?
Unajua bro, kuna wakati mwingine unazingua kinoma. Tena unazingua kweli kweli.
Nazingua nini sasa?
Wewe hujui sababu ambayo ilionifanya mimi nikatoka hapa.
Sasa mdogo wangu, katika kuzingua kwenye maisha ni kawaida. Vikombe vyenyewe kwenye kabati vinagombana, tushindwe gombana mimi na wewe mdogo wangu?
Kwa hiyo unamaanisha mimi na wewe ni vikombe vipo kwenye kabati tunagongana.
Sikufananishi na vikombe. Vikombe vipo kwenye kabati havigusi wala nini, vyenyewe tu vinagongana. Nitashindwa mimi na wewe kugombana ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Haya sawa. Kuna kingine. Unakumbuka yale mashamba ya nyumbani?
Mashamba yote nayafahamu na najua.
Sasa yale mashamba si tumeuza.
Mashamba mmeyauza?
Yale si tumeuza. Milioni 25.
Milioni 25.
25.
Ziko wapi hizo milioni 25?
Ninayo hapa ndani.
Zipo ndani?
Zipo ndani ndio. Kwa hiyo hapo nataka tupange mdogo wangu tufanye biashara gani?
Kuhusu biashara wewe usiwaze. Kuhusu biashara niachie mimi. Mimi kuhusu masuala ya biashara yote nayafahamu. Kwa kuwa hela ipo ndani, baadaye tutaongea. Mimi naenda hivi mara moja, kuna mshikaji naenda kuongea naye. Alinipigia simu kwa nikitoka hivi nitakuja hapa jioni tutaongea.
Basi wewe nenda wahi kurudi ili tuzungumze vizuri kuhusu biashara.
Hapo.
Kwani mbona kama majukumu ya kaka nayatimiza? Nampenda, namthamini, namjali. Au ndo tuseme wanawake wakishaanza kuwa na wanaume, basi wanaona wanaume wote wanalingana nao. Sasa inabidi nidili nao wanaume wake tena. Ngoja nimfuate yule kijana, yule mdogo Jao, nitamwonyesha mimi ni nani na atanieleza dada yangu yuko wapi.
Sasa hizi
Sihitaji salamu yako. Nachohitaji hapa ni pesa yangu ya kodi, si vingine.
baba, kweli jana ilikuwa tarehe 1, ni siku ya kodi, lakini leo tu ndo umekuja, mimi kodi sina kwa leo.
Hayo hayanihusu. Nachohitaji unipe ni kodi yangu niondoke.
Basi mimi nilikuwa naomba univumilie hizi siku mbili tatu, na imani nitakuwa nishaipata, nitakupa kodi yako baba.
Imani yako mimi hainihusu, ipeleke huko. Mimi nilichofuata hapa ni kodi yangu. Nadhani umenielewa.
Babangu, kuwa na imani basi, kwa sababu mimi nimefiwa na mme wangu. Kwa hiyo mi pesa ya kusema nikupe kodi mimi kwa kweli sina kwa sasa hivi.
Aha, hapo umeniambia. Hiyo rambirambi najua ipo, umefiwa na mme wako. Ingia ndani uchukue rambirambi, nipatie kodi yangu niondoke.
Baba, yaani kuhusu rambirambi babangu, naomba tu uachane nazo, kwa sababu zile rambirambi ni hela za msiba, alafu isitoshe zimetumika katika mambo mengi. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi pesa sina babangu, naomba tu nivumilie kama nilivyokuambia, siku mbili tatu nitakupatia kodi yako. Kwa sasa mi sina kodi.
Katika wapangaji wasumbufu we namba 1. Mara kodi yangu unapata tarehe 1, lakini we mara tarehe 2, tarehe 3.
Baba samani, baba samani.
Hivi wewe binti, hii nyumba umeshanichangia hata tofari?
Mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu.
Au
Samani. Mbona nasikia kuna kelele kelele? Tatizo nini mzee mwenzangu?
mzee umetumwa? Majukumu yangu ya kudai kodi Wewe unakuja eti bwana kelele nyingi. Nyie ndo wachawi wakubwa mtaa huu.
Oe mdogo wetu sikiliza mwanangu, nimekuita pale umefanya unanikimbia au sio? Wewe unajua mito yote unajua kuimaliza. Sasa mwanangu sikia nikwambie. Si unajua pale nimekukanda nimekupelekea moto mwanangu umenikimbia. Alafu tangia siku ile umeongea unazo umeongea umbea mwanangu, dada yangu mpaka leo sijamuona, sijui umemchimbia tena magetoni na sasa mimi namtaka dada yangu.
Blaza, mimi sijui sehemu alipo.
Wewe unasema juu hujui sehemu alipo wewe, wewe si ndio uko unaongea umbea pale? Si ndio uko unachana sasa umbea?
Mimi sijui blaza, wewe niachie tu, mimi sijui sehemu alipo.
Oh, mimi usiniongelee hivyo, unajua unajua thamani ya dada wewe. Unajua thamani ya dada wewe? Dadangu natoa utoi.
Sijui sehemu alipo blaza.